Karibu sana katika sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Sehemu ya 3 tuliishia pale ambapo Doreen amemkasirikia sana Nadia kwa sababu alikuwa ameingia katika anga zake. Je, nguvu ya shetani na nguvu ya Mungu ipi itakuwa ya mbele zaidi? Mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu hii ya 14 tujue kile kilichopata kuendelea. Mwalimu John alishangaa sana kupita kiasi kwa sababu miguu yake yote miwili ilikuwa imeoza vibaya. Ilioza sana miguu ya Mwalimu John. Alianza kujishangaa mwenyewe. Alikuwa hahisi maumivu yoyote kabisa hapo kabla, lakini kipindi alipojitazama tu alianza kuhisi maumivu makali sana katika miguu yake. Alianza kusikia maumivu, lakini punde pia funza wakaanza kutoka katika miguu yake. Akabaki anajiuliza nini kimetokea bila kujua sababu. Hakujua kabisa Mwalimu John. Mke wake na baadhi ya ndugu zake wengine walibaki kimya. Walibaki kimya wakimtazama Mwalimu John kwa woga. Walikuwa wanaogopa. Iwaje mtu afufuke kutoka kaburini? Walikuwa wanaogopa, wakabaki tu kimya pale nyumbani. Mke wangu, bado unaniogopa? Haunionei hata huruma mke wangu? Haunionei huruma mmeo? Ama kweli mapenzi yapo kwenye raha tu, alizungumza Mwalimu John kwa huzuni iliyochochea huruma nyingi sana machoni kwa mkewe. Taratibu akaanza kumsogelea mumewe, lakini kuna ndugu yake mmoja akataka kumzuia. Alimzuia asimsogelee. Mke wa Mwalimu John akataka msogelee mumewe, kuna ndugu yake akataka mzuie mkewe. Niache, niache, nampenda sana mume wangu, ingawa yupo kwenye hali hiyo, lakini nampenda, nampenda mume wangu, alizungumza mke wa Mwalimu John huku akimsogelea mumewe na kisha akamkumbatia kwa mapenzi mazito. Alimkumbatia. Alimkumbatia bila kujali hali aliyokuwa nayo mumewe. Alimkumbatia tu. Nakupenda sana mume wangu, nakupenda. Nashukuru sana umerudia uhai. Nashukuru sana mume wangu, alizungumza mke wa Mwalimu John huku machozi nayo yakiwa yanamtoka. Alikuwa analia tu mwanamke yule, alikuwa analia. Nakupenda sana mke wangu, nakupenda. Nilikuwa nakuwazia sana hali ambayo ungeikabili kama mimi ningekufa. Nakupenda sana mke wangu. Sijui kabisa hata ningemweleza nini mwanao aliyekuwepo tumboni mwangu. Sijui kabisa mume wangu. Walizungumza yote wakiwa bado wamekumbatiana. Maneno ya mke wa Mwalimu John yalimfariji sana John. Yalimfariji. Maneno ya mke wake yalimfariji na akahisi kabisa kwamba kweli amerudi duniani. Ndugu walibaki wametumbua macho wakiwatazama wale wawili na hawakuwa na la kuongeza kabisa. Hawakuwa na la kuongeza zaidi ya kumkaribisha tu Mwalimu John ambaye hakuweza kabisa hata kutembea kutokana na maumivu ya miguu. Miguu ilikuwa inamuuma sana mwalimu, hakuweza kabisa hata kutembea. Funza walizidi kuongezeka miguuni. Funza walizidi kuongezeka katika miguu ya Mwalimu John. Alishindwa kabisa hata kutembea. Mke wangu, naumwa sana hii miguu. Naumwa sana, hata sijui kama nitapona. Usijali, utapona tu mume wangu, utapona. Lakini naomba nieleze kila kitu kilichotokea. Naomba nieleze, alizungumza mke wa Mwalimu John. Alizungumza huku akiwa anamuinua taratibu mumewe pale chini alipokuwa ameketi. Mwalimu John alilalama sana kutokana na maumivu yale aliyokuwa anayapata kutoka miguuni, lakini ikabidi ajikaze mpaka walipoingia ndani. Alijikaza tu Mwalimu John. Mke wangu Leila, kweli nimeamini kwamba unanipenda. Leila katabasamu na kumbusu mume wake na kisha akazungumza. Nakupenda sana mume wangu.
Hebu nisimulie ilikuwaje, nisimulie mume wangu. Ni story ndefu sana mke wangu, lakini ngoja nikusimulie mbele ya hawa ndugu zangu wote ili wote mpate kujua. Wote pale sebuleni walitulia kimya kusikiliza kisa kile cha ajabu kilichokuwa kimemtokea Mwalimu John. Walikaa kimya na kuanza kusikiliza lile lilomkumba Mwalimu John. Wazazi wa Edi walichanganyikiwa sana, wakahisi kabisa mtoto wao mpendwa tayari ameshafariki dunia, wakahisi amekufa. Walihisi labda ameshakufa, wakazidi kumtikisa tikisa huku mama yake akishusha machozi kama maji. Alikuwa analia sana mama yake na Edi, na ndipo akagundua kwamba Edi hakuwa amekufa, lakini alikuwa amepoteza tu fahamu. Edi alikuwa amepoteza tu fahamu kwa sababu kofi aliyokuwa amepigwa alikuwa la mchezo kabisa. Lilikuwa ni kama radi, ingawa wazazi wake hawakujua kitu chochote kile. Hawakujua na ilikuwa ni kazi ya Doreen. Mr. Alois alitumia nguvu zake zote kumpepea Edi mpaka alipozinduka, na alikuwa amevimba sana usoni, jambo lililowashtua sana wazazi wake. Alikuwa amevimba Edi. Wakatazamana kwa nyuso zilizojaa viulizo bila kujua majibu ya uhakika kabisa kwa nini mwanao alikuwa amevimba. Hawakujua. Edi, Edi mwanangu, Mr. Alois alimuita mwanae. Naam baba. Edi aliitika kwa taabu na kwa sauti ya chini. Vipi mwanangu? Nimepigwa baba. Umepigwa? Umepigwa na nini? Hata sijui baba. Yote yaliyomtokea Edi yalibaki kuwa viulizo kwa wazazi wake. Yaliibua fumbo ambalo lilikuwa gumu sana kulitatua kwa muda ule. Walikuwa wanajiuliza kwa nini mwanaye amepigwa, na amepigwa na nini? Mbona wote walikuwa pale pale na hawakuona kitu chochote kilichompiga? Kwa kweli walibaki na viulizo vingi sana. Baba Edi. Naam mke wangu. Mimi naona twende kwa mganga tu hapa. Mimi naona twende kwa mganga Baba Edi. Haiwezekani. Wapi? Tanga. Kuna mganga anaitwa Tembo wa Baharini. Umewahi kumsikia huyo mganga? Hapana. Lakini nasikia ni kiboko sana kwa sababu hata Mama Zuena pia aliwahi kwenda akasaidiwa. Mama Edi aliamua kumshauri mumeo aende kwa mganga wa kienyeji. Alimshauri mume wake kwamba waende kwa mganga wa kienyeji aliyekuwa anapatikana Tanga. Mganga yule alifahamika kwa jina la Tembo wa Bahari kwa sababu alikuwa anasifika sana kwa kutatua matatizo yaliyoshindikana, lakini Mr. Alois alisita kidogo kuhusu swala hilo. Alisita Mr. Alois. Mke wangu, mimi waganga siwaamini kabisa, unajua. Siwaamini. Unafikiri tutafanyaje sasa? Kama hutaki kwenda, niachie mimi kila kitu. Mimi nitahangaika na mwanangu. Mama Edi alilivalia njuga swala ile, na hatimaye Mr. Alois akaingia laini na kumkubalia mkewe kwamba kweli waende kwa mganga. Sawa, tutaenda mke wangu. Twende kesho. Sawa, haina shida. Walikubaliana kuianza safari ile siku ya kesho yake kuelekea Tanga kwa mganga. Siku ile hawakumsumbua kabisa Edi kwa swali lolote lile, na usiku aliingia kulala akiwa bado ana raha kabisa, huku akisubiri siku ya kesho yake ili waende kwa mganga. Edi alipojilaza tu kitandani, usingizi mzito ukampitia, lakini ghafla akamuona Doreen ndotoni akija na kisu kikali sana tena kilichowaka moto. Edi alianza kuota kwamba Doreen anamuona anakuja na kisu kinachowaka moto. Aliogopa sana. Aliogopa Edi.
Akatamani kuamka lakini akashindwa kabisa maskini. Alishindwa na akasikia sauti ya Doreen ikianza kumwambia, Edi, ukisubutu kusema lolote kuhusu mimi utakiona cha moto. Lakini kubwa zaidi, ukithubutu kwenda kwa mganga, hiki kisu ni halali yako hapo kifuani pako, utakufa. Ilisikika sauti ya Doreen ikizungumza kwa msisitizo sana huku ikiwa anajirudia rudia. Edi alikuwa kama naota, lakini ilikuwa ndio ukweli kwamba Doreen alimtokea siku ile. Mama! Edi alishtuka usingizini. Alishtuka usingizini na kumuona mama aliyekuwa amelala chumbani kwake ili kujua maendeleo ya Edi kwa wakati ule. Alishtuka kumuona mama yake yuko karibu. Vipi mwanangu? Mama Edi alishuka kitandani na kukisogelea kitanda cha Edi. Da. Ni ndoto mama. Ndoto. Naogopa mama, naogopa. Pole sana mwanangu. Usiogope. Mimi niko pamoja na wewe humu ndani. Alizungumza mama Edi, lakini Edi bado alikuwa anaogopa tu. Alikuwa anaogopa. Usiku ule ulikuwa ni mrefu sana kwa Edi kwa sababu alikumbana na vitisho vingi sana kutoka kwa Doreen. Doreen alikuwa bado anaendelea kumtokea tu Edi. Alikuwa bado anaendelea kuota ndoto za ajabu. Na kulipokucha, Edi aliona ahueni kidogo ili aachane na mauzauza yale ya usiku. Majira ya saa 12:30 za asubuhi, wazazi wa Edi walikuwa tayari wameshajiandaa. Wakamwambia Edi ili anywe chai kisha waende safari. Lakini cha ajabu, Edi aligoma kabisa kuondoka. Aligoma. Edi aligoma kabisa kuondoka ili waanze safari ya kwenda Tanga kwa mganga. Aligoma kabisa Edi. Siwezi kwenda kwa mganga mama. Siwezi. Siendi. Hauendi. Mama Edi alishtuka kumuona mwanae anakataa. Siwezi kwenda mama. Yaani hata kwa greda mimi siwezi kwenda kwa mganga. Kwa nini mwanangu? Kwa nini? Sitaki tu mama. Sitaki. Edi aligoma kabisa kuondoka, lakini mama yake alimlazimisha na kumuweka kwenye gari huku akiwa anasaidiana na baba yake, na kisha safari ikaanza. Doreen aliamua kusubiri usiku uingie ili aweze kumfuata Nadia na kumfanyia uchawi wake ili aondoke na ziwa la Nadia. Alidhamiria kumtoa ziwa yule yule Nadia kwa sababu alionekana kuwa kikwazo pale shuleni. Na usiku ulipoingia, Doreen alikuwa amejipanga kwa kuita mizimu yake yote imwongezee nguvu. Alikuwa amejitenga peke yake kwenye kichaka huku akiwa anajipakapaka madawa yake ili tu aongeze nguvu zake za kichawi. Alikuwa peke yake, akainuka akiwa uchi huku akiwa anajiaminisha kwamba yuko kamili. Akatamka maneno yake ya kichawi na kisha akatoweka eneo lile. Muda huo ilikuwa ni saa 8 za usiku. Doreen akaenda moja kwa moja mpaka bwenini kwa Nadia na kufikia kitandani kwake. Lakini alichokikuta pale Doreen hakuweza kabisa kuamini macho yake. Hakuamini. Hakuamini kabisa Doreen. Alikuta moto ulikuwa umezingira kitanda kizima na hakumuona kabisa Nadia. Hakumuona. Hakumuona Nadia. Alikuta tu moto umezingira kitanda chote. Akaamua kukisogelea kitanda kile taratibu, lakini ghafla akapigwa shoti kali na kudondoka chini kama mzigo. Doreen alipigwa shoti na kila alipojaribu kuinuka alishindwa kabisa. Hofu ikamjia, akajua tayari ameshakamatwa kwenye mtego. Doris alikuwa akiyatafakari maneno ya malkia wa himaya aliyokuwepo kwa wakati ule.
Na alikuwa haelewi kabisa afanye nini na achague lipi kati ya kifo au kuolewa na jini. Alikuwa haelewi. Alikuwa haelewi. Aliambiwa chague moja, kifo au kuolewa na jini. Alikuwa haelewi kabisa chague nini. Doris alijikuta yupo kwenye wakati mgumu sana mpaka akajuta kabisa kutoroka shuleni. Alijuta. Alimlani sana Doreen kwani ndiye chanzo cha matatizo yote yaliyokuwa yanamkuta. Alimlani sana Doreen. Na alijikuta analia bila kujua msaada wake utatoka wapi kabisa. Alikuwa hajui nini kitakuwa msaada. Akiwa katika wimbi la mawazo, alishtushwa na harufu kali sana marashi iliyomfanya azinduke na kumtazama mgeni wake. Alishtuka kuona kama kuna mtu alikuwa anakuja, kwa sababu marashi yake alikuwa amesambaa chumba kizima. Alipoinua kichwa chake, alikutana na tabasamu mwanana kutoka kwenye sura nzuri ya upole ya kijana Mesa. Alikuwa ni Mesa alikuwa anakuja. Nakupenda sana Doris, olewa na mimi, alizungumza Mesa kwa sauti tamu iliyojaa huba. Ilikuwa ni sauti nzuri, lakini sauti na maneno hayo havikuwa kitu kabisa kwa Doris. Aliachia sonyo kali iliyodhihirisha chuki kuu dhidi ya Mesa. Kama kuniua basi mniue tu, siwezi kabisa kuolewa na wewe. Doris alizungumza maneno hayo kwa ujasiri sana, bila kujali kabisa jambo hilo lingeonekanaje kwa Mesa. Mesa alihuzunika sana. Alihuzunika, akatikisa kichwa kama ilivyokuwa kawaida yake. Alishindwa kabisa kuyazuia machozi ya damu machoni mwake. Alikuwa analia machozi ya damu Mesa, lakini Doris hakujali kabisa. Doris hakujali kabisa mambo yale yote. Hakuwa tayari kabisa kuelewa na jini. Doris, kwa nini unipendi? Au kwa sababu mimi sio binadamu mwenzako? Kwa nini Doris? Alizungumza Mesa kwa huzuni sana, lakini Doris hakujibu kitu. Hakujibu. Tafadhali naomba niambie Doris, nakufanyie nini ili uamini kwamba nakupenda? Nifanye nini jamani? Aliuliza Mesa kwa sauti ya upole. Nikikwambia utanifanyia? Aliuliza Doris. Ndiyo Doris, nitafanya. Naomba nirudishe duniani. Sasa nikikurudisha itakuwaje? Siwezi kuishi mbali na wewe Doris, siwezi. Wewe umesema utanifanyia nitakachokuomba na umeniahidi. Ndiyo, lakini hilo swala ni gumu Doris, ni gumu. Kwa nini haunipendi? Lakini sikupendi kwa sababu nampenda mtu mwingine, na ndiye aliyenifanya nipate matatizo haya yote. Doris alizungumza maneno hayo huku machozi yakimlengalenga, kwa sababu kila alipokuwa anamkumbuka Eddie alidondosha machozi na kutaka kabisa kuamini kama kweli Eddie amemwacha na yupo na Doreen. Hakutaka kabisa kuamini. Alikuwa analia tu kila alipokuwa anamkumbuka Eddie. Unampenda nani Doris? Nampenda mtu anayeitwa Eddie, na siko tayari kabisa kumkosa. Nataka nipiganie penzi langu. Samahani sana Miss. Wewe ni mzuri ndio, lakini sina hisia kabisa na wewe. Sina. Doris alijikuta akiropoka maneno hayo yote ili kufikisha hisia zake kwa Mesa. Alijikuta anazungumza tu Doris. Maneno yale yaliugusa vyema moyo wa Mesa. Alihuzunika sana, lakini ilibidi akubaliane tu na ukweli. Ilibidi akubali tu Mesa, hakuwa na jinsi. Nashukuru sana kwa kuwa mkweli Doris. Nashukuru sana. Nakupenda sana, lakini siwezi kabisa kukulazimisha unipende.
Kuwa kabisa na mapenzi. Naumia sana Doris, naumia, lakini inabidi tu nizielewe hisia zako, alizungumza Mensa kwa sauti iliyojaa masikitiko makubwa sana na hakuwa na jinsi. Mensa alikuwa ni jini mstaarabu kupita kiasi. Alikuwa ni jini mstaarabu sana Mensa, ingawa mama yake alikuwa katili tena mwenye roho mbaya sana, lakini Mensa alikuwa ni mstaarabu kweli. Alikuwa ni mstaarabu sana Mensa. Ndio, nimekuelewa sana, lakini naomba nisimulie ilikuwaje. Doris alifuta machozi na kutabasamu kidogo, ingawa bado alikuwa na maumivu juu ya mpenzi wake Edi, na alijua Mensa kutaka msimulie kile kilichotokea. Inawezekana Mensa akawa ni msaada wake wa kumrudisha Edi katika himaya yake. Aliwaza kwamba inawezekana Mensa anataka msaidie, na akaamua kumsimulia kila kitu kama ilivyokuwa kati ya yeye na Edi na kisa cha yeye kutoroka shuleni. Mensa alihuzunika sana. Alihuzunika sana Mensa na akamwonea huruma sana Doris. Ah, binadamu wabaya sana kwa kweli, alizungumza Mensa. Inaniuma sana. Nampenda sana Edi, nampenda. Mensa alichukua kitu kama kioo, akakitazama kwa muda na kisha akamletea picha ya Doreen. Mensa alimuonyesha picha ya Doreen Doris. Doris alishangaa sana kuona picha ile. Huyu Doreen, Doreen ni mtu mbaya sana huyu. Ni mtu hatari sana kupita kawaida, alizungumza Mensa kwa mshtuko mkubwa sana huku akiwa anamtazama Doris. Mensa mwenyewe alishtuka na alikiri kwamba Doreen alikuwa sio mtu mzuri kabisa. Doris alikuwa haelewi kabisa, akabaki na shangaa tu kwa kweli. Doreen ni mchawi sana. Ni mchawi sana Doreen, na kuna kitu anatafuta. Amemharibu sana Edi. Edi yupo katika wakati mbaya sana, na muda wote ule anaweza kumaliza. Maneno ya Mensa yalimshtua sana Doris. Alishtuka. Doris alishtuka baada ya kuona Mensa anasema kwamba muda wote Edi anamalizwa. Alishtuka sana Doris. Amemfanyaje? Nisaidie kumwokoa Edi tafadhali. Nisaidie. Mama hatanikubalia kabisa. Hatanikubalia mama mimi kusaidia. Lakini inabidi tu nikusaidie Doris. Inabidi tu nikusaidie. Na yoyote ni kwa sababu nakupenda Doris. Nakupenda. Nitakusaidia usijali, alizungumza Mensa. Nitafurahi sana ukinisaidia Mensa. Nitafurahi sana. Usijali Doris. Lakini mama ni kikwazo. Ni kikwazo mama. Jitahidi basi Mensa. Jitahidi, naomba msaada. Doris alichanganyikiwa kabisa baada ya kusikia kwamba Edi atauliwa muda wote na Doreen. Alichanganyikiwa. Alichanganyikiwa. Na ilibidi azidi kumsihi Mensa aweze kumsaidia kwa namna yoyote ile, kwa sababu aliutambua uwezo mkubwa alionao yule jini. Doreen alibaki pale pale chini kwa muda mrefu sana akishindwa kabisa kutoka mle ndani. Alishindwa baada ya kupigwa na ile shoti. Alishindwa kabisa hata kunyanyuka. Alishindwa. Alihangaika sana mpaka kijasho kikaanza kumtoka, kwa sababu aliziona kabisa dalili za yeye kuja kufumwa. Aliona kabisa kwamba anaelekea kufumwa, na aliwaza sana aibu ambayo ingemkuta na kujua kabisa afanyaje. Akiwa bado katika harakati hizo za kutaka kuondoka, akahisi moto mkali ukimpitia.
Alihisi moto ukimpitia Doreen. Alihisi anaungua moto. Akapiga kelele za maumivu huku akigalagala pale chini. Chumba kizima kilikuwa kimya sana, kwa sababu wanafunzi wote walikuwa wamelala fofofo na hakuna yeyote aliyeweza kabisa kusikia kilio kile. Hakuna. Doreen aliteseka sana muda ule, na tangu aanze uchawi hakuwahi kabisa kukumbana na hali kama ile. Hakuwahi. Hakuwahi tangu aanze uchawi. Na aliona sasa uchawi ni mateso, kwa sababu maumivu aliyokuwa anayapata hayakuwa na mfano kabisa. Doreen alijitahidi sana kufanya kila awezalo ili aweze kutoka ndani ya bweni lile, lakini hali ikazidi kuwa mbaya. Hali ikazidi kuwa mbaya, na ghafla akasikia kama mtu akikohoa, akajua ndiyo mwisho wake ulikuwa umefika. Akajua mwisho wake umefika Doreen. Akaanza kuropoka maneno yake ya uchawi ili aweze kutoka, hatimaye akafanikiwa. Akafanikiwa kutoka pale Doreen, na hiyo ndiyo ilikuwa aweni yake, ingawa mwili wote ulikuwa unamuuma vibaya mno. Doreen alifika kwenye kichaka ambacho aliacha vitu vyake, akajibwaga kama mzigo huku akiwa anaugulia maumivu. Doreen alikuwa ameungua na moto, alikuwa anaumia tu na maumivu. Aligalagala pale chini kwa muda lisaa lizima, na hatimaye maumivu yakapungua na akaamua kurudi bwenini kulala. Alinyatanyata mpaka alipokifikia kitanda chake. Alilala, lakini muda wote alikuwa anamfikiria tu Nadia. Alikuwa anamfikiria Nadia. Da, huyu mtu sio wa mchezo kabisa huyu Nadia, alijisemea Doreen kimoyomoyo, na kwa maumivu aliyokuwa anapata hakuweza kabisa hata kuinuka pale kitandani. Hakuweza. Da, nitafanyaje mimi? Siku zimeisha sana, lakini bado kitu kimoja tu, titi la msichana mzuri nitapataje? Nitapataje Doreen mimi? Alijiuliza Doreen bila kupata majibu. Itabidi nifanye kitu, ninabidi nimtumie mtu. Doreen alipata wazo kwamba inabidi amtumie mtu ili kupata titi hilo ili akamilishe mambo aliyokuwa anahitaji. Alipata wazo la kumtumia mtu, lakini asingeweza kufanya kwa usiku ule kwa sababu alikuwa hoi bin tabani. Usingizi ukampitia kidogo, na kwa kuwa ilikuwa ni saa 10:30 hakulala sana, kaingilia kuamka ilimshtua. Doreen alikuwa ana nguvu kabisa mwilini na mwili wake ulikuwa bado unamuuma, kwa hivyo akashindwa kabisa kwenda darasani kwa madai kwamba alikuwa ni mgonjwa. Alishindwa kwa madai kwamba alikuwa anauma, lakini moyoni alikuwa anamuogopa sana Nadia na kutamani kabisa hata kumuona kwa sababu alikuwa anamuonea aibu. Alikuwa anamuonea aibu. Angeonekanaje Doreen? Wanafunzi wote walielekea darasani. Alibaki bwenini na alitaka kuitumia nafasi ile vizuri ili amtumie mtu kutafuta titi la msichana mzuri wa kuvutia. Wazazi wa Edi walishika njia kutokea mkoani Iringa kuelekea Pangani, Tanga. Walikuwa na matumaini mazito sana ya kumpata mganga mashuhuri aitwaye Tembo wa Bahari. Hawakuwa na wasiwasi wowote kabisa juu ya mganga yule, kwa sababu walikuwa wamesikia sifa zake kwamba yuko vizuri sana katika swala la matibabu. Kwa hivyo hawakuwa na wasiwasi kabisa. Hawakuwa na wasiwasi. Edi alikuwa ametulia kimya ndani ya gari lile ambalo baba yake ndiye alikuwa akiliendesha. Kila mara alikuwa anayakumbuka maneno ya Doreen kwamba endapo atafika kwa mganga, basi uhai wake utakuwa umefika kikomo. Alikuwa anayakumbuka sana Edi.
Na kuna wakati pia aliyapuuzia mawazo yale, lakini wakati mwingine alihisi ana ukweli ndani yake. Kama Doreen aliweza kumtoa sehemu zake za siri, atashindwa kumuua? Atashindwa? Alijiuliza Edi. Ukimya ulitawala ndani ya gari lile, lakini kelele nyingi zilitawala kichwani mwa Edi kwa sababu mawazo yalikuwa hayakauki kabisa katika kichwa chake. Yalikuwa anawaza muda wote. Edi alikuwa anawaza muda wote. Mama, Edi aliita. Naam mwanangu. Nina njaa mama. Okay, sawa. Ngoja nikupe chakula mwanangu. Mama Edi alichukua hotpot na kumtolea mapaja ya kuku iliyokaushwa vizuri pamoja na chips mayai. Alimtolea mwana Edi. Chukua ule mwanangu. Sawa, lakini naomba chakula. Ah, mwanangu Edi, chakula si hiki ndio nakupa. Hicho siwezi kula mama, kina uchafu. Alizungumza Edi maneno yaliyomchanganya sana mama yake. Yalimchanganya kwa sababu kila alipokuwa anatazama chakula kile kilikuwa ni kizuri tu, hakikuwa na uchafu. Hakuna uchafu mwanangu. Upo mama, kuna uchafu, Edi alisitiza, na mara hiyo akaanza kuhisi kichefuchefu. Mama, simamisha gari, simamisha gari nataka nitapike mama, nataka nitapikie nje, alizungumza Edi. Kwa haraka haraka Mr. Alois alisimamisha gari, wakamtoa Edi nje ili atapike. Eneo lile lilikuwa na miti mingi sana kwa sababu lilikuwa ni poli. Walisimamisha gari, lakini ilikuwa ni polini. Edi akawatazama wazazi wake na kisha akasogea kando kidogo na akawatazama tena kwa jicho la wizi. Aliwatazama wazazi wake akajiweka sawa, na kisha bila wazazi wake kutarajia, Edi akatimua mbio kali kuelekea porini. Edi alikimbia. Wazazi wake wakapigwa butwa sana, wakashindwa kabisa wafanye nini, wakabaki wamezubaa huku wakitazamana kwa mshangao. Walishindwa kabisa wafanye nini. Edi alikuwa tayari ameshawapotea machoni mwao, kwa sababu mbio alizokuwa akikimbia zilikuwa ni mwendo wa farasi. Doreen alikuwa bado hana hali nzuri kabisa kiafya. Mwili wake ulikuwa hauna nguvu kabisa, kwa sababu ile adhabu aliyokuwa ameipata usiku ilikuwa imemwadhibu haswa. Adhabu ile iliyokuwa ameipata ilikuwa ni kubwa, kwa hivyo alikuwa bado anaumwa. Alijikuta anamuogopa sana Nadia kupita kiasi. Moyoni mwake alikiri kwamba kweli Nadia Joseph alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Wakati huu akiwa bado yupo kitandani akiugulia maumivu, Doreen alifikiria jinsi ya kuweza kupata titi la msichana mrembo ili akamilishe kazi yake iliyokuwa ametumwa kuifanya pale shuleni. Alikuwa anafikiria Doreen, na siku zilikuwa zimeshakwisha sana, lakini alijipa moyo kwamba ameshamaliza kazi, kwa sababu kupata titi aliona ni kazi rahisi sana, ingawa alishaanza kupata vikwazo. Doreen alishuka katika kitanda chake, akavua nguo zote na kisha akasogelea begi lake na akachukua shanga nyeusi alivaa shingoni mwake. Alichukua shanga kwenye begi lake na akavaa shingoni, na kwa kuwa alikuwa peke yake pale bwenini, Doreen alifanya mambo yake bila woga kabisa. Wenzake wote walikuwa darasani. Alifanya mambo bila kuogopa. Akachukua kichupa kimoja kidogo kwenye begi lake, halafu akamimina kidogo unga unga uliokuwemo mle ndani na akajipaka usoni, na kisha akapiga magoti chini, akainamisha kichwa chake huku akitamka maneno fulani.
Lakini ghafla karatasi ambayo ilifanya mauaji ya mwalimu ofisini ikamjia mkononi mwake. Ilikuwa ni ile karatasi iliyofanya mauaji ya mwalimu mkuu pale ofisini, ilimjia katika mkono wake. Ilijia katika mkono wake. Na ikumbuke kwamba karatasi ile ilichukuliwa na mwalimu Johnson, ambapo kulikuwa na maandishi aliyomuonya kwamba simpe mtu mwingine. Mara mwisho alikuwa nayo mwalimu Johnson. Kwa hivyo mwalimu Johnson aliamua kukimbia nayo, na alikuwa akikaa nayo kwa siku zile zote. Doreen alitabasamu baada ya kuitazama karatasi ile, akaishika vizuri kwa mikono yote miwili na kisha kaanza kuzungumza. Nenda kwa mwalimu Johnson na kisha mwambie aniletee titi la msichana mrembo, alizungumza Doreen. Nakuamini sana, naamini utarudi na titi hapa, alizungumza Doreen, na kisha kaiachia karatasi ile ikapaa hewani na kisha ikapotea. Doreen alifurahi sana na akajua tayari ameshakwisha maliza kazi yake, lakini akiwa bado ameketi pale pale chini akiendelea na mambo yake mengine, ghafla mlango wa bweni lake ukagongwa. Uligongwa mlango wa bweni, halafu akakumbuka kwamba Doreen hakufunga mlango ule vizuri. Alishtuka sana kwa sababu alikuwa mtupu na alikuwa na maungaunga usoni. Alishtuka sana Doreen na alijua kabisa kwamba fumanizi ya uchawi imewadia. Mensa alikubali kumsaidia Doris ili kumwokoa Eddie, lakini bado moyo wake ulimuuma sana. Ulikuwa unamuuma sana Mensa. Moyo wa Mensa ulikuwa unamuuma. Hakuwa radhi kabisa kumwacha binti yule kirahisi. Hakuwa amekubali kabisa kumwacha Doris kirahisi bila kumwoa, ili hali moyo wake ulimzimia kwa mapenzi ya mrembo yule. Mensa alikuwa anampenda sana Doris. Alikuwa anampenda, kwa hivyo akajiona bwege sana kumwacha msichana yule aondoke kwenye maya yao, wakati moyo ulikuwa bado unamhitaji. Mwanamke anahitaji kubembelezwa. Naamini kabisa nikimbembeleza huyu anaweza kukubali. Inawezekana namwogopa mama yangu kutokana na vitisho alivyompa. Mtajaribu tena bahati yangu, kwa sababu moyo wangu hautakuwa na amani kabisa kumwacha Doris. Yalikuwa ni mawazo ya Mensa pindi alipokuwa ametulia kando ya maua mazuri yaliyokuwa yanatoa harufu nzuri. Aliwaza sana juu ya kumpata Doris, lakini bado hakuona njia sahihi ambayo ingekubalika haraka zaidi ya kumshawishi tu. Hakuona njia yoyote zaidi ya kumpa maneno ya huba. Akiwa katika wingu zito la mawazo, Mensa alishtushwa na upepo mkali. Alishtushwa na upepo mkali sana pale alipokuwa amekaa, na akajua moja kwa moja kwamba mama yake alikuwa njiani, kwa sababu upepo ule zilikuwa ni hatua za Malkia. Punde si punde Malkia akatia timu na kisha kuketi kando ya meza. Alikaa karibu na mwanaye. Vipi mwanangu, mbona unasononeka sana kiasi cha kuondoa amani ya moyo wako? Kwa nini mwanangu? Hakuna tatizo mama, alijibu Mensa huku akijaribu kuachia tabasamu. Hapana, unanificha mwanangu. Au yule binadamu asiyejaa hata kiganjani bado anakusumbua? Hapana mama, hana tatizo lolote na anaonyesha moyo wa kunipenda kwa dhati. Ilibidi Mensa mdanganye mama yake, kwani alijua madhara ambayo angemfanyia Doris kama angemweleza ukweli. Alijua Doris asingepona kama Mensa angemweleza ukweli mama yake, na akaamua kumtetea Doris. Kweli mwanangu? Ya kweli mama, alitabasamu Mensa, ingawa moyoni alikuwa anaumia. Sawa, vizuri sana. Nadhani furaha yako itarejea sasa. Ya, ndiyo mama, wala sio na wasiwasi kabisa juu ya hilo.
Malkia aliondoka zake akiwa amegairi lengo lake la kumwangamiza Doris, kwani alipanga kuondosha uhai wake endapo tu angekataa kumpenda Mensa. Mensa alimfuata Doris kwenye chumba alichokuwa anaishi. Aliingia chumbani mle akiwa amemletea zawadi ya maua mazuri aliyokuwa ananukia vizuri sana. Alimletea zawadi ya maua, lakini alipoingia tu akasikia sauti ya kilio kutoka kwa Doris. Mensa akashtuka kidogo na kisha akamsogelea taratibu Doris. Doris alikuwa analia, alikuwa analia mle chumbani. Doris, unalia nini Doris? Unalia nini? Nataka nirudi nyumbani, wazazi wangu watakuwa wananitafuta sana mimi. No, usilie Doris, usilie. Siwezi kabisa kuzuia maumivu yangu juu ya wazazi wangu Mensa, siwezi. Lakini pia namfikiria sana mpenzi wangu, namfikiria Idi. Nyamaza Doris, nitakusaidia kwa hayo yote. Hebu nitazame. Mensa alimkazia macho Doris na kisha akamkabidhi maua aliyokuwa ameyashika. Haya maua ya nini? Oh, usijali, wewe pokea tu. Doris aliyapokea maua yale huku akiwa na sita sita, na baada ya kuyapokea Mensa akatabasamu sana. Mensa alitabasamu baada ya Doris kupokea maua yale. Alitabasamu tu. Asante sana kwa kupokea zawadi yangu Doris. Nakupenda sana. Nakupenda Doris. Doris hakujibu kitu zaidi ya kumshangaa sana Mensa. Alikuwa anamshangaa tu. Alikuwa anamshangaa tu Mensa. Nataka nikusaidie. Uko tayari? Niko tayari Mensa. Tafadhali sana, niko tayari. Sawa Doris. Lakini kabla sijakusaidia nahitaji unisaidie kitu. Kitu? Kitu gani Mensa? Doris alishtuka sana baada ya kusikia kwamba anahitaji kumsaidia kitu. Nataka uolewe na mimi Doris. Tafadhali sana. Nitakusaidia kwa lolote lile unalotaka. Nitakusaidia ukikubali tu kuolewa na mimi. Nitakusaidia Doris. Mensa, nishakwambia kwamba nampenda Edi. Nampenda Edi, sio wewe. Ukikubali kuolewa na mimi, nitakusaidia kumpata huyo Edi, lakini pia nitakuruhusu uendelee naye. Nakuomba sana Doris. Nakuomba iridhie nafsi yangu. Nakuomba Doris, nakuomba. Mensa alizungumza huku akiwa anampigia magoti Doris. Mwalimu Jason alikuwa anasumbuliwa sana na karatasi ile aliyoichukua ofisini baada ya kifo cha mwalimu mkuu. Alikuwa anasumbuliwa sana na hakutakiwa kabisa kuionyesha kwa mtu yoyote wala kuguswa na maji. Lilikuwa likimchanganya sana kichwani. Jambo hilo lilikuwa likimchanganya sana kichwani, kwa sababu kila siku ilikuwa ikibadili ujumbe na kuandika masharti mapya. Kila siku karatasi ile ilikuwa inakuja na ujumbe mpya. Ilikuwa inamsumbua sana Mwalimu Jason. Siku hiyo asubuhi, Mwalimu Jason kutokana na kutokwenda kazini, aliamka asubuhi na mapema ili afue nguo zake. Alikusanya nguo zake zote chafu akaziweka kwenye beseni la kufulia lenye maji na sabuni. Na alikuwa na uhakika kabisa kwamba karatasi haikuwa kwenye nguo zile. Akaanza kufua nguo zake. Akaanza kufua nguo zake kwa umakini ili azitakatishe, na ndipo akagundua kwamba suruali yenye karatasi ile la maajabu iko ndani ya beseni la maji. Karatasi ile haikutakiwa kabisa iguswe na maji, na tayari Mwalimu Jason alikuwa ameshailowanisha. Kengele ya hatari ikagonga kwa kasi moyoni mwake. Akaiopoa suruali ile huku mapigo yake ya moyo yakimpiga kwa kasi.
Alianza kuwaza sana Mwalimu Jason. Alianza kuwaza. Akaanza kutafuta karatasi ile kwenye mfuko ya suruali ile, na hofu ikamzidi maradufu baada ya kutafuta kila mfuko na kulikosa karatasi lile. Na kuweza kuiona ile karatasi na kuiona Mwalimu Jason. Mwalimu Jason alichanganyikiwa sana. Alichanganyikiwa. Ikabidi aanze kupekua suruali zake zote na kutafuta vizuri karatasi ile, na alikuwa akiliita karatasi lile la kifo kwa sababu kila mara ilikuwa ikimuonya kwamba akikosea masharti basi ni lazima afe. Mwalimu Jason alipekua kila suruali aliyokuwa ameiloweka kwenye maji, lakini bado hakuona karatasi. Akazidi tu kuchanganyikiwa. Alizidi kuchanganyikiwa Mwalimu Jason. Alizitupa chini nguo zote na kisha kaingia ndani na kuanza kupekua kwenye kila suruali, lakini bado hakuona kabisa ile karatasi. Na kuona karatasi ile, na alipigwa na butwa. Kijasho chembamba kikaanza kumtoka kila kona ya mwili wake. Akaanza kuvuja tu jasho Mwalimu Jason, na akajitupa kitandani na kuanza kulia kwa uga. Alianza kulia kwa uga kwa sababu alijua kabisa kwamba kifo kinamjia muda sio mrefu. Ghafla simu yake iliita, na kwa kuwa alikuwa kwenye kilio hakuweza kupokea simu ile. Akaiacha tu bila hata kuangalia na kupokea simu ile. Lakini kwa bahati iliyo njema aliona ile karatasi ikiwa pembeni ya mto wake wa kulalia. Mwalimu Jason alifurahi sana. Alifurahi na kisha akaichukua karatasi ile na kusoma ujumbe mpya uliokuwa umeandikwa kwenye ile karatasi. Karatasi ile ilikuwa imekuja na ujumbe mpya tena. Msichana yeyote atakayelala kitanda hiki unatakiwa umkate titi lake la kushoto haraka iwezekanavyo, la sivyo uhai wako utafika kikomo. Ulikuwa ni ujumbe mwingine uliokuwa umeandikwa kwenye ile karatasi. Mwalimu Jason akatumbua macho kwa mshangao, akarudia kuusoma tena ujumbe ule mara mbili mbili, lakini hakuna kilichobadilika. Ilikuwa ni vile vile. Akahisi mwili wake unaishiwa nguvu kabisa, kwa sababu siku ile ile Mwalimu Jason alikuwa na miadi na mpenzi wake. Alijiuliza sana atafanya nini, lakini hakukuwa kabisa la kufanya. Lakini ghafla simu yake ikaita tena. Akaitazama, ilikuwa ni namba ya mpenzi wake, na kisha kaipokea. Bibi, mbona hukupokea simu yangu? Aliulizwa Jason. Da, ulipiga? Mwalimu Jason alijifanya kama hajui lolote kwamba simu ilipigwa. Alijifanya kwamba hajui. Kwani hukuona jamani mpenzi kwamba nilipiga? Okay, sawa. Niko njiani nakuja. Eh? Mwalimu Jason alishtuka sana. Alishtuka sana Mwalimu Jason. Vipi, mbona unashtuka? Au una naomba usije home leo. Kama vipi tutakutana hotelini, alizungumza Mwalimu Jason. Hivi Jason, una akili timamu kweli wewe? Hapo kwako kuna nini hadi tukutane hotelini? Na una mtu mwingine? Sina mtu mwingine baby, sina. Ila Jason alitamani sana kujitetea, lakini hakuweza kabisa kufanya vile. Hakuweza. Yaani nitoke da kuja Iringa kwa ajili yako halafu niletee habari zako za hotelini? Kwani tukubaliana nini Johnson? Msichana yule alimjia juu Johnson. Hakutaka kabisa kuelewa. Usipaniki basi baby, please. Hotelini ni kuzuri pia. Kama una mchepuko wako basi nitajua Johnson. Nitajua tu. Msichana yule akakata simu.
Mwalimu Jason alijiona na mtihani mkubwa sana. Aliwaza sana na kuwazua, lakini bado hakuwa amepata majibu kabisa. Na kupata majibu. Majira ya saa 10:30 jioni mlango uligongwa. Mwalimu Jason alienda kufungua, akakutana uso kwa uso na sura ya Judith ambaye ni mpenzi wake akiwa amenuna sana. Alikuwa amenuna sana mpenzi wake Judith. Mwalimu Jason hakuwa na la kufanya kabisa zaidi ya kumkaribisha Jason ndani. Alimkaribisha ndani. Waliposalimiana, Judith akaingia ndani kwa Mwalimu Jason ili akaweke mizigo yake. Aliingia ndani kuweka mizigo, lakini kila alipokuwa anamtazama Mwalimu Jason hakuwa na furaha hata kidogo. Hakuwa na furaha. Mbona hujanifurahia jamani? Aliuliza Judith. Da, japo kawaida. Japo kawaida tu, alijibu Mwalimu Jason. Okay, sawa. Basi ngoja mimi nikapumzike kidogo, maana nimechoka sana, alizungumza Judith huku akipiga hatua kuelekea kitandani kwa Jason. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mwanafunzi Mchawi. Je, nini kitaendelea? Kwa hayo pamoja na mengine mengi, basi karibu sana katika sehemu ijayo ndani ya Mwanafunzi Mchawi.